Mtazamaji wa Sanua Media popote pale ulipo, na kushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, lakini pia na YouTube kama Sanua TV. Majina yangu naitwa Ananias J. Kalula. Niko hapa manispaa ya Bukoba mkoani Kagera kuzungumza na wewe ambaye unatutizama mpaka sasa. Unaweza ukapitia hapo kwenye mitandao ambayo nimeitaja ukahakikisha kwamba unatufollow, lakini pia kwenye YouTube hakikisha una subscribe, una turn notification ili uwe unapata taarifa zetu pale tunapoziweka kwenye mitandao ya kijamii. Nipo nataka tuzungumze kitu kimoja ambacho kinahusiana na magonjwa ya ngozi. Mara nyingi we mwananchi ambao unanitizama, unaweza ukawa unajiuliza hivi, haya magonjwa ya ngozi yanasababishwa na nini? Hasa tuseme chunusi. Wa huku Kagera wanapenda sana kutumia neno sundosundo. Sundosundo ni nini? Sasa leo nipo na Dr. Hassan ambaye amekuja hapa mkoani Kagera kuhakikisha kwamba wale wote ambao mnapata shida hiyo ya kuwa na magonjwa ya ngozi, yupo kwa ajili ya kuwasaidia. Ni waombe niwatajie namba yake ya simu ambapo mnaweza mkamtafuta na mkazungumza naye akakusaidia wewe ambaye utakuwa una tatizo la chunusi ambazo nimezisema au tatizo la ngozi. Namba ya Dr. Hassani kama nilivyokuambia mwanzoni kabisa ni 0717 34 78 20. Hiyo ni namba ambayo unaweza ukaipata alafu ukampigia ukamwambia mimi nina tatizo la magonjwa haya na haya, akakusaidia. Au magonjwa ya ngozi ni 0717 34 78 20. Hizo ni namba ambazo unaweza ukampigia. Kwa ufupi, Dr., karibu sana na nikukaribishe Sanua Media ili tuweze kuzungumza kwa pamoja. Karibu.
Kwa majina naitwa Dr. Hassani, mtafiti wa tiba asili. Niko Bukoba kwa ajili ya kutoa huduma. Leo tunapenda kuzungumzia magonjwa ya ngozi kiujumla, magonjwa sugu ya ngozi. Tunayo magonjwa inayowasumbua binadamu, like tutaanza na magonjwa yanaitwa warts. Warts, tukifafanua kwa Kiswahili ni sundosundo. Sundosundo au sunzua. Nadhani kwa watu wengi wanaijua hiyo changamoto, wanakutana nayo akina mama, akina baba, kiujumla na watoto pia. Huwa zinatokea usoni, zipo zinazotokea, tunazo, we have many types of warts. Nyingine zinatokea kwenye sehemu za siri, sehemu za haja kubwa kama hivyo. Sasa nitapenda niweze kufafanua warts ni nini. Warts ni magonjwa sugu ya ngozi yanayosababishwa na kirusi kinaitwa HPV. Kwa urefu inaitwa Human Papilloma Virus, ambayo inakuwa ndani kwenye damu. Kuna magonjwa hiyo HPV kuna ya kuambukiza, kuna ya kurithishwa. Unaona? So we have many types of HPV. Zipo aina zaidi ya 70 HPV, Human Papilloma Virus. Zipo ambayo inazaa filiform warts, ipo ambayo inazaa common warts, ipo ambayo inazaa plantar warts na genital warts. Genital warts ndo zile sundusundu zinazoota sehemu ya siri. Common warts ndo ile sundusundu zinazoota usoni. Ipo plantar warts unazikuta zile zimechanua kama maua, zile kubwa. So lakini kila kitu nitazungumzia kusema kwamba suluhisho la huo ugonjwa ipo na huo ugonjwa unatibika tena ndani ya muda mchache. Hatujamaliza hapo, tuna kitu kingine kinaitwa acne keloid. Inasumbua sana wanaume, vipele vinavyoota kisogoni. Inaanza ikiwa hizo ni bakteria, inaanza ikiwa bakteria, inaanza hivyo, jina lake Kwa lugha nyingine inaitwa acid keloid, ambavyo ni viupele vinavyoota kisogoni, ambazo ni bakteria zinakuwa zinazaliana kwenye ngozi ya binadamu. Ukizichelewesha inatengeneza kitu kinaitwa scar. Ikishatoka kwenye mfumo wa scar inatengeneza keloid. Keloid ndio unasikia mtu anakwambia na kiuvimbe au vinyama vimeota nyuma ya kisogo, inatoka huko inakuja kwenye mashavu, kwenye sikio. Hiyo ndio inakuwa keloid, inakuwa imetoka kwenye mfumo wa acid keloid. Zile bakteria tunakuwa tuziiti tena bakteria. Zikishaingia kwenye mfumo wa keloid inaweza kusababisha kansa ya ngozi, inaweza kusababisha kansa ya ngozi, lakini inatibika. Tunasema watu wajihadhari sana kuhusu haya magonjwa. Ni ugonjwa mbaya sana. Ofisi zangu, ofisi ya kwanza ya Njombe inaitwa Peace Herbalist Clinic, na Makambako kuna branch ni ile ile Peace Herbalist Clinic, na Tanga mjini na Korogwe. Lakini kwa Bukoba tunayo ofisi inaitwa Leo Life Herbalist, inapatikana Bukoba. Karibuni sana.